Ashiyau mubtilatun lis-sala, mambo yanabatilisha sala. Tabtulu as-salatu bil-kalami amda, inabatilika sala kwa kuzungumza maksudi, wa in kana yasira, hata kama ni mazungumzo kidogo au mepesi au machache. Usizungumze katika sala hata mazungumzo madogo, lakini amda, itakapokuwa umezungumza si kwa kukusudia, imma kwa bahati mbaya bila kufahamu au kwa kusahau, hili halibatilishi swala, lakini umezungumza maksudi labatilisha swala, mazungumzo kwa kiwango chochote. Tabtulu salatu bilinhirafi anil qibla, panabatilika sala kukengeuka kutokana na mwelekeo wa qibla, bijamii albadan, mwili wote. Kwenye makruhu kule bilbasar au alras, hapa bilbadani kulli, mwili wote umekengeuka qibla. Tabtulu sala, batilika sala. Watabtulu salatu, na ubatilika sala bikhuruji rihi min duburihi, kutokwa na upepo katika utupu wa nyuma. Wa bijamii ma yujibu alwudhu'a au alghusla, na kile kinachowajibisha udhu na kuoga, uogaji wa josho la wajibu, kwa maana aljanaba walhaidh, hayo yote yanabatilisha sala. Ama khuruju rih min alqubul, kutoka upepo sehemu ya utupu wa mbele, hasa kwa wanawake ghaliban, je, labatilisha sala? Tutarudi katika kaida yetu, kaida kuhusu wudhu. Na nakumbuka ile kaida tuliyosoma jana kabla simuita Sheikh Salum, nani anakumbuka ile kaida? Alqaidatu fi alwudhu, nani anasoma? Sauti basi, moja ni mkono hivi anasoma kwa sauti, tunasikia sote. Kuna maswali kama 30 nimeweka kuuliza. Hili moja lishashinda tayari, 29 hatajibiwa. Al-aslu yabqa al-insanu ala wudu'ihi hatta yujada dalilun sahihun yadulu ala intiqadihi, si ndio? Asili kubakia na udhu mpaka je dalili ya wazi inayojulisha juu ya kutenguka kwa udhu. Jambo la kutokwa na upepo sehemu ya tupu ya mwanamke ya mbele, fi khilafa baina ulama, wapo waliosema kwamba yatengua udhu kwa sababu ni khariju min as-sabilain, na wapo waliosema la yanqudhu al-wudhu kwa sababu laysa min al-aada, hadhihi an-nadira wan-nadiru la hukma lah. Lakini kauli rajih katika kauli za wanawachuoni ni kwamba anatengua udhu kwa sababu ni khariju min as-sabilain, kwa umumu ya kauli hiyo. Allahu a'lam. Watabtulu as-salah, na inabatilika sala bil harakati al-kathira, kwa harakati nyingi kama ambavyo tumezielezea. Kajikuna huku, kenda miayo huku, kavua kofia kwanza, akaivaa tena, kanzu alikunja kanzu, akakunjua, akakunja tena. Almutawalia, tena zinafuatana, la faslu baina hadhihi wa hadhihi, inafuatana haraka. Akimaliza hapa, akimaliza kujikuna pua anajikuna sikio, akimaliza sikio jicho, akimaliza jicho mdomo, akimaliza mdomo shingo, akimaliza shingo tumbo, inafuatana. Lighairi dharura, pasina dharura yoyote, tubtilu salah, hubatilika sala. Watabtulu salatu bidhahik wa in kana yasira au dhahki, hubatilika sala kwa kucheka hata kama amecheka kidogo. Wadhahku manake ni khuruju saut, ni kutoka sauti, haikusudiwi atabassum, kutabasamu. Kutabasamu hakubatilishi swala, kutabasamu hakubatilishi swala, lakini kucheka kwa maana sauti ikawa ni yenye kusikilikana, hii itakuwa imebatilisha swala. Watabtulu salatu idha sada fiha ruku'an, na badabatilika swala ikiwa ni mwenye kuzidisha katika swala yake rukuu au sujudan au sujud au qiyaman au kisimamo au qu'udan au kikao, mutaammidan maksudi dhalika, katika hilo kazidisha katika zile arkanu za as-sala, kadhalika na wajibati watabtulu, ambazo hazikuja kuzidishwa kwake. Watabtulu salatu bimusabaqati al-imami amda, na panabatilika sala kwa kumtangulia imamu maksudi, pia nayo inabatilisha Sala. Haya mambo saba na mengine yamekuja mbele ya wanaochuoni ambayo mukhtalafun fiha, katika mambo yanabatilisha sala ya mtu. Wallahu a'lam. Ashya'u min ahkami sujudi sahwi fi sala. Hapa hukumu za sajdatu sahwi kidogo tuwe makini zaidi, kwa sababu ni mambo ambayo inahitaji umakini katika kuyafahamu na kuyaelewa, na ndio maana Sheikh Allah amrehemu akatoa mifano ili kuvuta ufahamu wetu.